Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam warahmatullahi
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Ahmadiyya 99.3, unatusikiliza kutoka Raha Leo moja kwa moja. Tunakukaribisha katika kipindi hiki cha historia ya Kusini. Tunayo wazee wetu waliojiunga na Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya karibu na miaka 50, 30. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewapa nafasi kujiunga katika ujana na wamepata mitihani mbalimbali, na mitihani mingine imefanana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja anaweza kupata mitihani katika maisha yake, lakini wachache sana wanaoelekea kwa Mungu na wanalilia mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawasaidia hata mbele yao awe nani haangalii, kwa sababu yeye ni mweza na anawasaidia waja wake. Kwa hiyo hao wamepita maisha yao mapito magumu sana, na wamepata msaada makuu ya Mwenyezi Mungu. Tuko naye Mzee Muhammad Rashid wa Mpopo, karibu na Lulindi. Mzee ambaye anaitwa Mzee Allahu Akbar, na Bwana Yusuf Dadi Moto ambaye amesema mara kadhaa kwamba mzaliwa wa maeneo ya Litehu na siku hizi anaishi Libya karibu na Nachingwea. Baada ya hapo tuna mgeni wa tatu anaitwa Mzee Jelani. Yeye ndiyo tumemlenga sasa hivi, atatoa historia. Kwa hiyo atajitambulisha kama kawaida. Kama wewe msikilizaji unatusikiliza mara ya kwanza, kwa hiyo utamtambua, alafu ataendelea na historia alipoacha.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ama kwa fadhila za Allah ninaanza kujitambulisha na kuwaelekeza ndugu zangu, ndugu waumini, chanzo changu mimi hasa mpaka kuitambua hii jumuiya, naona kwamba ni kwa muujiza tu, baraka tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikuhubiriwa kama wanavyohubiriwa watu kawa kimya, lakini mimi yale yale niliyoyaona rohoni mwangu kwamba yamenitosha, basi yamenitosha kweli kweli. Nikaweza kupata mimi kuamua mwenyewe uliponikutia ndugu zangu waumini wa Ahmadiyya, wakanikumbusha sisi ndio tunapita kumtangaza Masihi Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Mimi sikuweza kusita, nikawa mwepesi sana mimi kuyakubali. Maana yake nilianza kupata ishara, nilianza kuzipata ishara kwa macho yangu, kwa moyo wangu na fikara zangu. Nikaona mambo haya ni mambo ya kiajabu, si rahisi kuyapata mtu. Basi baada ya kuchukua bayati tu, sielezi mengi, maana utakuja kushindwa kunielewa mimi nimejiunga namna gani na sababu gani nijiunge. Basi baada ya kuchukua bayati, kitu nilichofanya, watu kwa msaada wao wakaniambia, basi wenzako wewe wapo maili 12 Newala bondeni, ndio kuna watu kama wewe leo nayechukua bayati. Basi kuambiwa hivi tu, mimi ilikuwa kama naitiwa sukari huku nikanunue nifanye nilie chai. Asubuhi yake niliamua kila Ijumaa mimi kwenda huko, kwenda kuungana na hao mabwana, na kweli nikafanya hivyo. Newala na hapa kwangu Mahuta nilivyotoka ni maili 12, lakini mimi nilikuwa natembea kwa mguu nikijihima hapo kwa nafika sawa sawa saa 5, saa 4, saa 5 kwa mguu.
Kama mimi nimekata shauri kuwa ni mwana miongoni mwa wanajumuiya Ahmadiyya, ni mmoja niliyompokea Masihi Sayyidina Ahmad kwa hamu tu na jaziba na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, si mambo ya kawaida. Wakati huu nahakikisha nyumbani kwangu, kijijini kwangu niko kiishi, hamna wa Ahmadiyya Newala wala Lubangala wala Mcholi wala Dihimba wala Tandahimba wala hakuna. Nini kimenifanya mimi mpaka niweze kuchukua bayati nijiunge kwa watu gani? Isipokuwa ni wale tu wageni niliowaona kwenye ndoto usiku, wamekuja kwa sura ya ndege fulani, wanaruka, wakaja mpaka mbele yangu wakatunga. Nikawatazama wakauruka pale, ilikuwa wanajikuna kuna. Walivyotoka pale wakaelekea upande wa Ruvuma. Ndivyo nilishindukana kwenye usingizi ndoto hiyo. Nikakumbuka baada ya kumekucha siku mbili tatu nyingi, wakanikuta wageni hao ambao wamekuja wakanieleza habari, sisi ndio wahubiri, tunapita kuhubiri, kumtangaza Masihi. Na mimi nikawa wa kwanza, kaambia sina haja ya kusita sita, hili jambo nimeliona kidhahiri machoni mwangu, rohoni mwangu limejaa, tena nina hamu sana na hilo jambo. Nikachukua bayati. Basi kuchukua kwa bayati ile, ndugu wapenzi, ama hakika hei, ilikuwa ndio hoja, ni sababu. Na hayo mengi baba asingesubutu kuniambia mimi utoke. Ilikuwa anashauriwa na mwipawe, mtu mzima, mzee mwenzake mwipawe. Mimi naona mwanao amechukua bayati ya ukadiani, amejiunga ukadiani, basi mfukuze. Haya maulidi yako sasa, ukipika maulidi utamuona mtu nakimbia giza ya mwanao. Baba hakusita, akaniita alfajiri baada ya swala, akaniambia, mwanangu, hivi ndivyo wanavyosema watu unaoona hawa, sio mimi. Mimi nataka wewe tukae mbalimbali tu, lakini nafsini mwangu bado nakupenda, si kama nakuchukia. Nikamwambia baba, usiwe na shida, mimi sina shida mahala kwa kwenda kukaa, lakini nikikumbuka kwamba wewe ndio umenilea mimi mpaka nikatahamuka. Leo niondoke hapa nikakae Kitama na Mhyanga Ntama, wewe ukiwa na shida utanituma nani? Ndio maana ya kukaa mimi hapa leo. Natamka maneno haya mwenyewe, uniambie toka nikakae mbali na wewe. Je, ukiwa na shida utanituma nani? Baba akaniambia, kwani ndo hilo? Hilo si sababu. Ukiondoka tukawa mbalimbali tu, basi mimi nipo radhi, mimi na wewe nipo radhi mpaka ukumbi wa Mwenyezi Mungu, nitakuwa radhi tu. Tena ukiumwa nitakuja kukutazama, lakini ili mradi tukae mbalimbali tu. Haya, niambia asante. Basi kusema na haya baba, mimi kwa kweli sikusita, sikuchelewe chelewe, nikaanza kuhama pale nyumbani. Na baada ya kuhama nikahamia upande wa mama alikotoka mama yangu. Nikifika huko nakuta uwanjani pale watu wanajitolea viwanja vya kujenga, na mimi nikaenda nikajitolea, basi hapa nataka kujenga mimi. Nimejitolea, mtu mmoja hayupo, ni kaka wa mama mkubwa. Nilivyoondoka akaja yeye, hapa nasikia mzee jirani amekuja hapa kuchukua kiwanja. Kiwanja wapi? Wakamuonyesha hapa miti yamechomeka Yesu. Hebu akang'oa ng'oa ile miti, kunyofoa nyofoa, akaenda kuitupa. Akatuma ujumbe, kamwambie, asema ulivyofukuzwa kule kwako kwa baba yako, na hapa ndio unafukuzwa. Sema hapa mwalimu wa hapa, shehi wa hapa ni yule kaka yako, ndo mimi, asikae hapa, simtaki. Wakaja watu kuniambia, watu ya kusema sema na wanogea. Wakaja wakaniambia, na pale umefukuzwa na jirani wewe. Basi neno hili mjomba wangu kuzaliwa mama yangu mimi, akazaliwa yeye mjomba huyo, akaniita, Zaja njoo. Nikaenda, kaniambia mimi sina upendeleo, Upande wote kuhusu wewe na kaka yako, hayupo ninayempenda, bali mimi napatanisha hii chuki yenu. Wewe usiwafuatifuate watu na dhehebu lako hilo ulio nalo, umependa mwenyewe kuchukua dhehebu hilo. Sasa usiwafuate watu, hawataki watu. Ila njoo twende nikakuonyesha mahala pa kujihifadhi wewe kukaa na wanao. Kwa kweli nikafuatana naye, kafika shambani mwake, akaniambia basi nakukabidhi hili shamba kama la heka 3 hivi. Akaniambia hii mikorosho 7 iko ndani yake, sema mikorosho unapewa, kaa hapa, lima, jenga hapa wewe na wanao, watu usiwatembelee. Nikashukuru kwa kweli, nikalima pale, nikaenda kule niko baba, niko hama, nikahamisha miti, nikaja kujenga pale. Kimya nimekaa, ikawa mimi nasumbuka. Lakini sasa kipindi kimoja baada ya kujiunga kule kule, yule binamu yangu amwipawe baba aliyekimuhimiza mfukuzi mwanao, mfukuzi mwanao. Basi aliponiambia uhame, nikahama. Wallahi, mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mapendo, sijui vitendo vya Mwenyezi Mungu kutuonyesha watu sisi mambo ya ajabu. Akasundukana mwanawe mume mkubwa, tena kwa jina ilikuwa anaitwa Amani Huruma, Amani bini Huruma, baba yake Huruma Vanaba. Basi akaanza kusundukana ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa moyo ukamzidi. Sasa baba yake ni yeye yule aliyekimuhimiza baba, mfukuzi mwanao, mfukuzi mwanao, mpaka kanifukuza. Basi amesundukana mwanawe yeye kuumwa moyo. Tafadhali. Akaondoka baba yake kwenda kumchukua fundi kumtibu moyo, roho hii mtibu, kutwa siku ya pili mpaka siku ya tatu, dawa haisikii, na ni ugonjwa hausikii dawa hata mara moja, ndio kuzidi. Kilichofanyika, yule kijana akawatoroka wale, kumtoroka baba yake na yule fundi alikoendea hawakumuona, wakatafuta wakashindwa. Siku ya pili ndio wakagundua kwamba yule kijana baada ya kutoroka pale amekwenda kwa yule mtu kadiani mliyemfukuza yule. Kumbe kwa kweli alifika siku hiyo jioni, baada ya kumtibutibu akatoroka na ugonjwa wake wa moyo, akaja mpaka nilipokabidhiwa mimi kukaa pale. Akaja hapa akafika, na wewe si mwipo wangu ndio? Akaniambia, mjomba, mimi nimekuja hapa, jambo la kwanza nakwambia mimi naumwa moyo unaniuma kweli. Tena kule nyumbani nimefanya kutoroka, mimi nimetoroka baba, wala hawanijui niliko, lakini nimekuja kwako wewe, kwanza unifundishe, kwanza unitibu, katafute dawa unitibu, halafu ukinitibu unifundishe jinsi ya kutawaza, halafu unifundishe kutawaza, halafu nifundishe swala unachoswali wewe na mimi niswali hivyo hivyo, unitibu. Nimekuja hapo unitibu wewe, ukisha nitibu basi nitafutie ufundi unifundishe kutawaza na kuswali. Ndio jambo ninalokuambia. Anayotamka hivi yule bwana mwipwawe baba aliyemhimiza mfukuzi mwanao, na baba akakubali kanifukuza. Sasa kuondoka kwangu mimi tu ndio nyuma yake mwanawe anaanza ugonjwa. Ndiye huyu ananiambia huyu, jina lake anaitwa Amani Huruma. Kijana nimekaa naye pale siku mbili tatu, tulikuwa naye kijana bwana mmoja kule Newala kuitwa Saidi Hatibu. Yeye ndiye akitoka Newala bondeni vile vile kuja kufanya biashara pale Newala mjini, wapi wapi. Sasa huyu kijana huyu anayekuja kwangu ana mgonjwa wa moyo, kisha nakuja kujifunza dini, kutawaza, kufanya hivi, ana mke. Waliposikia watu kijana yule ndiye amekwenda kujiunga ukadiani kuna yule bwana ule mfukuza yule, Basi baba yake huyu mkwewe huyo baba yake na mwana mwali huyo akaja kwa nguvu kuja kumchukua mkewe mwanawe, kuja kumchukua mwanawe. Basi mimi nachukua mwanangu mkwatie kadiani yenu huyo amekwenda kujiunga huko kadiani. Haya, akanchukua kwenda naye. Jambo lile lilidhihirika baadaye, tulipeleka Mahuta kwa shehi wa hapo wa siku nyingi, nikuja kuuliza swala, huyu mkewe leo bwana huyu amekuja kujiunga huku, alikuwa mgonjwa, ugonjwa ule wametafutia dawa haikuwezekana, ametaka kujiunga huku awe kadiani, alafu wamenyang'anya mkewe. Hapo tuambie ufununu wake nini? Yule bwana alikuwa na mgeni wake kutoka Kilwa, nani Kilwa sijui Unguja, alikwenda kusoma, alafu ndiye amerudi masiku hayo hayo, ndiye alimwalika yeye aje asikilize suala hili siku ya Ijumaa. Basi alipofika huyo bwana alioalikwa ni mwenyeji wote, lakini ndiye mgeni anakuja kutoka huko Zanzibar huko, aliitwa akafika ili asikilize maneno kama haya. Je, mtu amenyang'anywa mkewe ina maana gani? Sasa hivi hebu mtu amlie huyu mke wetu au madamu tumenyang'anywa basi. Lakini samahani, kuzungumza kuna kazi. Mimi ni Makonde, basi ni hayo hayo mnistamili niyazungumze. Yule shehe tena alitamaraki kununua nani pipi ubani sijui inaitwa ya kutafuna mdomoni. Nasikiliza maneno huko, anatafuna pipi, anakula pipi mpaka alipomaliza kula pipi na maneno ya sisi tumemaliza kuzungumzia huyu Bwana Saidi Atibu, ambapo aliyopeleka maneno pale Mahuta kwa Shekhe Saidi Atibu mwenyeji wa huko Newala Bondeni, akasimama pale kumkaribisha huyo mgeni kutoka Zanzibar, kutoka Unguja. Maneno meyasikiliza, basi utoe fatwa au waeleze. Yule shekhe hakutamka ila maneno hayo nayotamka mimi niliyokamsikia. Alisimama akasema, hawa makadiani hawa ni watu ni makafiri. Ingekuwa zamani pale ilikuwa haki yake hawa wachinjwe na nyama na iliwe nyama yao. Ingekuwa zamani pale ilikuwa wachinjwe hawa.
La hawla.
Maneno haya ni mara yangu ya pili kuyasikia. Ndiye aliyetamka yake marehemu Sheikh Badi Lindi, nilivyokamsikia mwaka 72 sijui, alitamka hivi hivi.
Alitamka wakati wa 46, 1946.
Yes, yes, tena sawa sawa hivyo, na miaka yenyewe nilivyojiunga mimi karibu hiyo hiyo 40.
Hapana, hiyo tofauti. Ulisikiliza katika Lindi, ni mwanzoni ulikuwa kijana mbichi.
Ndio basi maneno yale aliyakatamka Sheikh Badi ndio maneno alitamka huyu bwana huyu, ambapo Sheikh anarudi Unguja kusoma na amealikwa kwamba huyu anarudi masomo, bila shaka ana elimu nyingi sana, yashiki maneno utolee fatwa.
Ndio.
Basi aliposimama pale amepata muda wa kutamka yeye maneno, hakuna maneno aliyosema bismillah, ndo haya. Hawa makafiri hao, uzuri wake wangechinjwa zamani, pale wangechinjwa nyama yao tuliwe iliwe tu. Hawa hakuna watu, sio watu hawa. Basi maneno hayo kutamka maneno haya, basi vijana waliokaja pale na watu wazima unapiga yowe. Hakika sisi shehe wangu mimi niliweka nichukua Shehe Hatibu Saidi Hatibu hakuwa na muda wa kuzungumza maneno, imekuwa hivi, hata vurugu imezidi, matokeo kumwagikana. Tena baada ya kumwagikana, Si tulikaa kikao, meno haya tusiache hivi, twende mahakamani pale tukawafahamisha, tukamfahamisha hakimu hayo kwamba kuna maneno hizi kadhaa, tupatapo muda tutakuja tuyasaili hapa mahakamani. Hivi ndio kumwagikana pale maneno ya baada ya kuisha kumwagikana pale nyumbani, yule kaka leo niambia mfukuze huyu kijana huyu, awachia fukuza huku baba yake, na hapa mimi ndio mwalimu wa hapa. Asubuhi yake akafumikana ugoni, kushikwa ugoni. Basi huyu kijana mwenye ugoni, mwenye mkewe huyu hakufanya lolote isipokuwa alichukua mpunga mche sijui nyungu ngapi, akawaarifu vijana mba ni vijana, mpunga mnauona huo, twangeni, halafu mkitwanga tayari huku namwona dume, mkamate mchinje, mkipata mche pika wali muitani mule, lakini kazi naye kupa ni moja tu, toka hapa mwende huku upande wa Kilimani, huku bondeni upande wa Ruvuma, mkiimba bwana fulani ngoni, umeshika ngoni, bwana fulani ngoni, ngoni, mpaka mfike huko maili 5, na mrudi huko mpiti fulani ngoni, fulani ngoni, fulani. Upande wa Newala na maili 5. Basi nkirudi huku na huku, malipo ndio ubwabwa huo, mwezi kula. Vijana wao wameambiwa nini? Wakafanya hayo hayo dakika 5 kutangaza ugoni tu wa yule bwana malipo ubwabwa. Bwana yule walipokitangaza ugoni, yeye akakimbilia ndani ya nyumba. Kaka yangu alikaa mle siku 30 bila kutoka nje, bila kutoka nje. Sasa mle mle ndani ukamkuta maradhi ya macho. Kutoka kwake yeye anajifunika nguo, anaenda msalani kufanya haja, kurudi kuingia ndani siku 30. Alikokuja akapata nafuu kidogo ya macho, basi ilikuwa anatembea mahala kwa kujifunika nguo tu, yani kama mwamvuli, mpaka imepata nafuu kidogo chini ya kama mwaka wa pili kafariki. Na yule shekhe aliyetoka Zanzibar, baada ya kutangaza hivi, hao watu wangekuwa wachinjwe makafiri hawa, wallahi Mwenyezi Mungu miujiza iliyopatikana hapa, kuondoka kwa pale, wallahi kwa ushahidi wa macho yangu na kinywa changu kumsikia na kumuona. Aliondoka pale, alimuoa mwanamke karibuni siku hizo hizo, upande kutoka Mahuta unaelekea Kitangali, katikati hapo Makukwe Makukwe hapo mbele ukipita kidogo, basi alioa hapo. Alipotoka hapo Mahuta kwa siku hii ya mkutano kuelekea huku, njiani ikamkuta ugonjwa wa tumbo, kuuma tumboni, kuuma tumboni. Akaondoka pale anajishikashika mpaka kufika nyumbani, anauliza nini, tumbo linaanza kuvua, likavua tumbo, likavua tumbo. Mpeleke hospitali. Kumchukua pale Nyangao, kutoka Ntama hospitali ya Nyangao inaitwa, akapelekwa pale kwa kabisa waganga. Waganga sema hii kilicho vua tumbo nakijua, utumbo umekatika ndani humo. Sasa tukimpelesheni basi mminkosa, mrudishe tu, peleke nyumbani. Wallahi, wallahi jamani, mambo ya ajabu niliyoyaona mimi ndiyo hayo. Basi kumrudisha yule bwana nyumbani, kufika nyumbani siku mbili tu kafariki pale pale kwenye mkutano ule. Kabla hatujamwagikana, alipotushambulia shekhe yule, hao makafiri, zamani ilikuwa kuwachinja. Akasimama bwana mmoja mwenyeji wa jirani yetu ile kama maili 5 nyumbani kwake, akanyosha mkono wake akasema, nyinyi watu mwangalie huyu kijana, namuona huyu mtoto, huyu ni mtoto wa mkusi mwenzangu, rafiki yangu mimi huyu, baba yake huyu rafiki yangu, mpenzi wangu, mkusi mwenzangu. Basi ndio namuona mtoto atakayeleta ukadiani Ukafiri nchi huyu, muntazame macho mawili huyu mtoto huyu, wananionyesha mimi. Basi sina jibu, nimeinama tu chini. Watu wameonyeshwa na wameniona tayari kumwagikana. Wallahi, wallahi nataja kwa dhati, kwa jina la Mwenyezi Mungu, nataja jina la Mwenyezi Mungu kwa dhati na jaziba moyoni mwangu. Maki kama neno lenyewe limezungumza leo hivi, hajatoka moyoni mwangu. Alivyotoka pale kuelekea kwake nyumbani kwake Lidumbe, maili 4 kutoka Mahuta hapo kwenda Lidumbe nyumbani kwake ni maili 4. Basi katikati njiani pale kamwanza ugonjwa wa kichwa, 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 na kusema nini, mbona unahuzunika? Hakusema tena kauli, wakasikia watu hakuna nini nini nini, mpaka asubuhi ya milaya, asubuhi yake ule kijihimu kwenda mzee yule mgonjwa kwenda pale, je, milaya kidogo, kukanya tu na kichwa, kukanya tu, hakutamka tena kauli mpaka siku ya tatu jioni marehemu. Haya ndiyo mambo niliyoyaona mimi wakati nilivyojiunga jumuiya ya Ahmadiyya. Sasa ni mengi, licha ya hayo mengi mengi yaliyopitia kwa ndugu zangu, hasa hasa ambapo nikipenda kusimulia hapa ni kama alivyonikumbusha shehe kwamba hayastahili kuguza ndugu, kuwaguza. Yaani mwaka nilivyojiunga jumuiya hii, mke wangu huyo yeye kuzaa naye watoto 10, basi aliondoka kwenda kwa baba yake, kwenda kumwambia baba, nimekuja kukuarifu mimi, kufahamisha mimi nakwenda kumkataa mume yule, amejiunga dini ya ukafiri, watu wanakataa, basi yeye amejiunga. Baba yake akamuuliza swali, sema, je, ulivyokwenda kuolewa naye ulimkuta yeye ngali Kadiani? Akasema hapana. Akasema basi marufuku hilo neno ulioniambia kwamba nakwenda kumkataa. Je, ingekuwa yeye mgonjwa wa kichwa, tumbo lina mlabu, vile vile ungemkataa? Sema hapana, ningemuuguza. Sema mpaka sasa hivi huu Kadiani ulivyokuja, kama ni dini ya maana, kama ni upotevu, pamoja na wewe ni mali yenu, hakuna ruhusa, sikusikii maneno haya. Hakika alipotoka kwenda kwa baba yake, alikwenda kwa siri, mimi wala hakuniaga wala hakunifahamisha. Akarudi mwenyewe akaja kukaa mbele, akasema nangu niho yana kwa kibaba, nilikwenda kwa baba mimi kwenda kumwambia maneno, lakini baba hivi ndio alichosema, ameniambia marufuku, kakae naye tu mumeo, kama ni uzuri kama ni ubaya, pamoja na wewe, kwa sababu yamemjia pamoja, hukumkuta yeye ngali ana dini hiyo, hapana. Niambia, je, huoni baraka hiyo? Baba wala hakusoma tena, mpaka ameyatamka maneno haya baba, kwamba hii kitu hiki kimetoka kwa Mungu, nimewakutieni nyinyi wawili pamoja. Wewe utasema neno gani? Una neno gani? Basi mimi namtaka heri baba, wewe Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na baraka. Maneno nami yapata hapo, si rahisi kuyapata mzee kama yule. Maneno haya akakusihi wewe ukakubali. Haya nikubali. Akakaa alipokuja Hayati Maalim Seif Hassan kutoka Meda, ilikuwa hodari kututembelea, yakumkuta yeye mkwe amejiunga, bado anamsichelewa jiunge, chukua bayati. Akachukua bayati kwa Maalim Seif Hassan, akawa Ahmadiyya.